Mulika na pembe tatu maalum. Pembe tatu maalum, kuna pembe tatu za mraba ambazo ni maalum. Kuna pembe tatu ya 45, nyuzi 45, 45, 90. Hii itakaa, huwa zinakaa hivi. Alafu ziko na nyuzi 45 hapo, nyuzi 45 hapo, alafu 90. Kuna ingine ya 30, 60, 90. Huwa inakaa hivi 60, 30, 90. Acha tushughulike na hizi mbili. Kuna kanuni ya pembe tatu 45 ya nyuzi 45, 45, nyuzi 45, nyuzi 90. Na kwa hii kanuni ukitaka kupata kiegana, sijui kwa hakika kama tafsiri ndo hii kiegana, hypotenuse kwa Kiingereza. Inafaa kwa hivyo. Upande huu na huu zinafanana sana sana, huwa zinafanana. Hapa tuseme 45, 45. Inamaanisha wa ni mguu, mguu. Upande huu ni mguu. Tuseme nitaita mguu. Upande huu mguu. Upande huu ni mguu na upande huu ni mguu. Zidisha, ukizidisha na kipeuo cha pili, ukizidisha mguu na kipeuo cha pili, utapata kiegana. Mmeelewa? Tuseme mguu ni x. Nikizidisha hii x kwa kipeuo na kipeuo cha mbili, nitapata kiegana. Kwa hivyo kiegana hapa itakuwa ni hapa x, x. Hiyo hizi ziwa zinafanana. Kama ni 45 45, upande huu na huu zitalingana. Acha tufanye tu mifano. Naomba acha tutumie mifano. Tufanye mifano. Hapa ni 45, 45, 90. 5. Alafu hapa ni x. Tunafaa kufanya nini? Tunamwambia pata x. Kumbuka kiegana inapatikana na mguu zidisha kipeuo cha 2. Kwa hivyo mguu ni nini? 5 zidisha 2. Zidisha kipeuo cha 2. Itakuwa ni 5 kipeuo cha 2. X ni hii. Hiyo ndio jibu. Tumeambiwa pata x. X, x. 8 kipeuo cha 2. Kumbuka kiegana wa mguu zidisha hii. Kwa hivyo sasa hapa tuko na kiegana na hatuna mguu. Hatuna urefu wa hapa mpaka hapa. Kwa hivyo tunasema hii iko na x hivyo. Gawa na hii, gawa na hii. X ili x ibaki peke yake. X ni nini? 8. Kwa hivyo mguu ni nini? 8. Na tumepata inajulikana kama nini? Kigeugeu. Hapa kuna kipeuo cha 2, kipeuo cha 2, x. Itakuwa ni kiegana huwa ni mguu zidisha kipeuo cha 2. Kwa hivyo mguu ni nini? Kipeuo cha 2 zidisha kipeuo cha 2. Itakuwa ni 2. Hiyo ndio jibu. Acha sasa tusonge kwa kanuni.
Kanuni ya pembe tatu ya nyuzi 30, nyuzi 60 na nyuzi 90. Kiegana huwa inapatikana na 2 zidisha mguu fupi. Mguu ile fupi. Kumbuka ya kwanza. Na mguu ile refu, mguu refu wa iko na usawa na mguu fupi zidisha na kipeuo cha 3. Square root of 3. Kipeuo cha 2, square root of 2. Kipeuo cha 3, square root of 3. Kwa hivyo huwa inakaa hivi. Kuna x hapa, kuna 60, kuna 30, kuna x kipeuo cha 3. Tuseme kiegana, tumeambiwa pata kiegana. Tutafanya nini? 2 zidisha mguu ile fupi. Mguu ile fupi ni kutoka hapa mpaka hapa. Hii huwa inakaa hivi kila wakati. Nyuzi 60 huwa inakaribiana na ile mguu fupi hapa mpaka hapa. Kiegana, mguu fupi, mguu refu wa hapa mpaka hapa. Wakati mwingine inaweza chora hivi, lakini bado 60 itakuwa hapa, 30 hapa. Hii ndo mguu refu, hii ndo mguu fupi. Kwa hivyo mguu fupi tumeambiwa ni x. Pata kiegana. Kiegana itakuwa 2 zidisha x iwe 2x. 2x. Pata mguu refu. Mguu fupi ni x. Kwa hivyo x zidisha kipeuo cha 3 itakuwa ni x kipeuo cha 3. Kwa hivyo hapa chini x kipeuo cha 3. Kila wakati huwa inakaa hivi. Hii haibadiliki, ni kanuni. Acha sasa tufanye mfano. Naambia hapa pata x na y. X, Y. Tuseme hapa ni 30, hapa ndo 60. Tuseme tu mapema kwa sababu michoro zangu sijazichora vizuri. Sijazichora vizuri. Kwa hivyo lazima nionyeshe gani ni gani. Ile inakaribia na hii 60 ndo huwa fupi. Kwa hivyo hii ndo fupi. Nakumbuka kwa kanuni inasema kiegana ni 2 zidisha mguu fupi. Kwa hivyo kiegana ni 2, mguu fupi ni 2, kipeuo cha 3 itakuwa ni 4 kipeuo cha 3. Kwa hivyo y ni 4 kipeuo cha 3. Haya, mguu refu huwa inapatikanaje? Huwa ni mguu fupi zidisha kipeuo cha 3. Mguu fupi basi ni 2 kipeuo cha 3 zidisha kipeuo cha 3. Itakuwa ni 2 zidisha 3. Hizi zikizidishwa hivyo, hii huwa inatolewa. Kama kuandika 3 1.5 ongeza 3 zidisha 3 1.5. Hii utaongeza iwe 1. Wewe tu hivyo itakuwa ni 6. Kwa hivyo x ni 6. Tumia kanuni, kila kitu itaenda vizuri. Au kumbuka kanuni ya kila kitu itaenda vizuri. Hapa kuna y, kuna x, kuna 9 na 3.
Hapa kiegana itakuwa ni 2 mguu fupi, alafu kumbuka pia mguu refu ni mguu fupi zidisha kipeo cha 3. Haya, kiegana ni 2 mguu fupi. Kwa hivyo tumepata, tuko na kiegana. Tunataka kupata mguu fupi ili tupate mguu refu. Haya. Kiegana ni 9 3, itakuwa ni iko sawa na 2, tuseme mguu fupi. Lakini mguu fupi ni nini? Ni y, kwa hivyo tubadilishe tuweke y. Hapa hii swali nimeiweka ndio inakaa kwa hivyo. Haya, kwa hivyo 2y iko sawa na 9 kipeo cha 3 gawa 2 gawa 2. Hii ndio jibu. Y ni 9 kipeo cha 3 juu ya 2. Sasa ni kupata x. Haya, mguu refu au x iko na usawa na mguu fupi, hiyo ni y, mguu fupi ni y zidisha 3. Kwa hivyo hii ni 9 kipeo cha 3 juu ya 2 zidisha kipeo cha 3. Itakuwa ni 9 zidisha 3 juu ya 2. Itakuwa ni 27 juu ya 2. Hii ndio jibu. Kwa hivyo x ni 27 juu ya 2. Tumepata jibu. Hizi sio ngumu ukijizoesha. Swali nzuri ni hizi zitakuja kwa mtihani ya kitaifa. Kwa mtaala zote nadhani Kenya na Tanzania, hizi haziwezi letwa kwa mtihani ya taifa. Lakini ni hizi zinaweza rukwa, lakini baadaye zitakuwa muhimu. Nadhani huwa zinakuja zikawa muhimu. 30 pata sama 60 y x 4 3. Haya, kiegana ni 2 mguu fupi, mguu refu ni mguu fupi zidisha kipeo cha 3. Kwa hivyo sasa hapa tuko na nini? Tuko na mguu refu. Hii ni mguu refu. Sijaichora vizuri lakini hii ni mguu refu. 4 kipeo cha 3 iko na usawa na mguu fupi zidisha 3. Kipeo cha 3. Gawa kipeo cha 3 gawa kipeo cha 3. Mguu fupi ni 4. Kwa hivyo x ni 4. Sasa kutoka hapo kiegana ni 2 zidisha mguu fupi ni 2 zidisha mguu fupi, na hiyo ni 4 8. Kwa hivyo y ni 8. Kumbuka swali ilikuwa ni pata x na y au pata vigeugeu. Kwa hivyo lazima uandike hivi. Leseni imeisha hapo. Asanteni.